Na baada ya taarifa hiyo ni kwamba wazazi kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, wameitaka serikali kufutilia mbali mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, wakidai unawalemaza wanafunzi kutoka familia maskini. Wazazi na wanafunzi wanalalamika kwamba ada za masomo zimepanda kwa gharama ya wanafunzi maskini na mfumo mpya wa ufadhili ulibadilisha gharama ya vitengo tofauti vilivyokuwa vikitumika awali kufadhili vyuo vikuu. Serikali inasema mfumo huo unazingatia mahitaji ya kifedha ya mwanafunzi na kutenganisha uwekezaji na ufadhili, ambapo vyuo vikuu na taasisi za TVET hazijapokea tena ufadhili wa jumla kwa njia ya mgao.
Ndo ambao hawajui Kiingereza sana.
School fees imekuwa juu, na tungeomba serikali at least iweke malipo chini ndio wazazi waweze kulipia watoto wao.
Tunaambiwa lazima uingie na exam card. Exam card huwezi toa kama hujamaliza fee, na kumaliza fee yenyewe ni mingi. Unapata hata mzazi hata akijaribu hawezi pata.
This new model for universities is a very good model. It's only that the student and the parent have not understood it clearly. And I'm urging the members of parliament and also the in charge of education in every location, we go and meet the parents and the student and we explain to them the way the new model and the qualification and the requirement and how you access the money from the government. I can tell you, compared to the older model, this is the best model, and even the money has been given more than the earlier model.
Na baada ya taarifa